Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari mabibi na mabwana, ninashukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Leo ni siku ya furaha sana kwetu. Ni kampuni ambayo tumejaribu kufanya maendeleo kwenye sekta ya ajira. Najua kwa kuweza kuwapatia watu fursa kuweza kuajiliwa kupitia mtandao kiurahisi sana, kwamba unaweza ukapata mtu kwa lisaa, unaweza ukapata mtu kwa masaa mawili, unaweza ukapata mtu kwa wiki, vyovyote unavyojisikia. Na hii inalenga kwa huduma aina zote. Inamaanisha kwamba kama unataka mtu wa kuendea sokoni, unataka mtu wa kulelea watoto kwa siku, unataka mtu wa kusafirisha, aina yoyote ya huduma, au unataka watu wa IT. Kwa hiyo tumetengeneza mtandao ambao unaweza ukaunganisha watu wa aina yoyote wa huduma mbalimbali, na mtandao huu unaitwa jina la Mchongo. Na mtandao huu tumeanza kufanyia uchunguzi namna gani ambao unaweza ukawa ni mtandao au shughuli endelevu tokea mwaka 2018, na tukaanza kuifanyia kazi kumi na majaribio akaanza 2019 hapo, na tukaanza kuifanyia kazi haswa hasa kudevelop hii software 2021, na sasa hivi ni 2022, na ndo muda ambao tunajiona kwamba tupo tayari sasa kuanza operations zetu, kwa kuwa tumejitahidi kufuatilizia hatua zote kisheria na ili tusije tukakiuka matakwa ya nchi. Naitwa Julius David Wambogo, mimi ni founder na CEO wa kampuni ya Mchongo. Na nataka tu niseme kuiweka wazi ni kwamba ukiwa unaanza chochote kwenye maisha au kama leo ukiwa na ndoto, ni kwamba lazima utakuwa unaitwa we ni mchongo wa fulani, unaitwa kwamba labda huyu jamaa bwana ni wa mchongo, huyu jamaa ni nini. Hayo matani yanaenda sana kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanajitahidi huko mtaani. Kuna watu wengi sana ambao wana mambo mengi, wana mipango mengi, lakini uhalisia ni kwamba kila mtu ni mchongo, kila mtu ana mchongo, kila mtu ni wa mchongo, kila mtu ana mipango, kila mtu ana nia, kila mtu ana ndoto, kila mtu ana uwezo. Na ndio maana tumetengeneza mtandao huu ambao unaitwa Mchongo ili uweze kupatia watu michongo. Kwa yenyewe inavyofanya kazi, inafanya kiurahisi tu, ni kwamba mtu anajisajili kwenye mtandao, anasema kwamba ana uwezo wa kitu gani. Unajisajili, unasema kwamba nina uwezo wa kitu fulani, unaandika bajeti yako ni kiasi fulani, unaandika kwamba umetokea maeneo gani. Alafu kwa hapo sasa system yetu kwa kuwa ina hizo taarifa, mtu yoyote akiingia kwenye mtandao, yeye anachokifanya anaandika kwamba mimi nataka labda huduma fulani, huduma labda anataka labda nataka muuza kitenge, umeona, kwa kiasi fulani, haraka haraka atampata. Kama ipo Temeke, kwa wauza vitenge wote wa Temeke atawapata wauza vitenge wote wa Temeke. Kama yupo Kinondoni, yupo Iringa, yupo Tanga, atampata muuza vitenge wa hayo maeneo. Kwa hiyo huu ni mtandao ambao umerahisisha mfumo wa kumpata mtoa huduma aina yoyote ambao unamtaka. Na hayo ni nia ambazo ni mpango ambao sisi tumeweka kwa ajili ya kuweza kupunguza umaskini kwa Afrika na kwa nchi yetu. Najua ni kwamba ni serikali yetu imejitahidi na imepiga jitihada kubwa sana kwenye kupatia support watu wengi sana kwenye sekta ya ajira, na hilo tunashukuru. Na sisi tumeona pia tuingie kwenye zoezi hili na kwenye safari hii ya kuweza kuwapatia watu mipango zaidi kwa kuweza kujitambulisha kwa ujuzi wao, kwa uwezo wao na zaidi zaidi.
Diamond Valley. Ni mkurugenzi mojawapo wa Mchongo. Tulianza kufanyia kazi hiyo platform ilikuwa 2021. Ndio nilipokutana na Julius na akanipa hiyo idea ya kwamba nataka kuleta hiyo project Tanzania, na tangu hiyo tulivyokutana ndio tukaanza kujadiliana na kupanga mipango kwamba vipi tutaileta nchini kwa Watanzania.
Mi ni mkurugenzi wa Getco Group Limited ambao tunasaidia makampuni kutoa teknolojia au kwa digitize, kuwapeleka kidijitali, ikiwa startup au ikiwa kampuni kubwa au SME.
Kwa ufupi ni kwamba mchongo ni bure kwenye kujiunga, haina gharama yoyote kwenye kujiunga. Ni kwa sababu tunataka tupate watu aina yote, kwamba tunalenga vijana, tunalenga watu wazee, tunalenga watu wazima, tunalenga watu wa kila namna. Ni kwa hiyo hatujaweka gharama kwenye kujiunga. Kitu ambacho tumekifanya ni kwamba tumeweka commission charges ambao kama mitandao mengi sana inayofanya ili iweze kuendelesha huduma zake. Na huduma hizo ambazo tunataka tuziendeleshe kwenye biashara yetu au kwenye mtandao wetu, mojawapo ni kwenye upande wa usalama na kujihakikishia kwamba watu wana uwezo wa kutoa huduma ambazo wanazisema wanazifanya. Namna au hatua ambazo sisi tunazitumia ni kwa kuwafanyia interview dakika 5 kila mmoja anayojiunga. Hiyo ni moja ya verification yetu. Ya pili ni kwamba kila ambaye anajiunga wanatakiwa watume kopi ya kitambulisho at least. Umeona, hizi sio kwamba zitakuwa zinagawiwa sehemu yote, lakini kwamba sisi tuweze kujihakikisha kwamba huyo mtu alioandika kwamba mimi naitwa fulani fulani ni kwamba ndo mtu huyo huyo ambao anafanania kwenye picha. Sio kwamba mwisho wa siku unatumia jina lingine, jina la uongo, alafu sio wewe. Umeona? Na ni kwamba inaweza ikatusaidia hata inaweza kutusaidia kwa asilimia kubwa sana kuweza kushirikisha ambayo inaweza kusaidia kushirikisha wizara husika kwenye matendo ya uhalifu na kadha kadha. Dhumuni la kuweka mchongo, kuileta au kuitambulisha kwenu sasa hivi ni kwa sababu ya uwezo ambao upo mitaani. Tusidanganyane, na naomba tuambiane tu ukweli, ni kwamba tukiwa tunatembea mitaani au ukiwa umekaa zako hata weekend nyumbani, utakuja kugundua, hata ukiwa unatembea utakuja kugundua kwamba kuna watu wana taaluma nyingi nyingi, watu wana uwezo mbali mbali ambao hawajapata nafasi za kutambulika. Wapo mitaani kwetu, tuna ndugu zetu, tuna dogo zetu, tuna majamaa wetu wengi sana. Na sio kwamba fursa zipo, fursa zipo, lakini hawatambuliki, hawaonekani, lakini wapo. Kwa hiyo ndo maana kwa nini sisi tumelileta. Mimi mwenyewe pia ni kijana, na ni kwamba kuna watu ambao nimefanya nao kazi wameniona mimi na wakaweza kunisaidia, wakaniweza kunisaidia kwa asilimia kubwa. Nimeweza kufanya mambo mengi sana kwa muda wangu, na ninawapatia watu wengine pia fursa ya kuweza kufanya mambo mengi kama mimi nilivyoweza kuyafanya. Kwa kuwa ninaona kwamba taifa la kesho ni la watu ambalo wana uwezo na wanathamini muda wao na vile vile wanataka wajikuze kwenye kipato. Kwa sasa hivi ambacho naweza nikasema ni kwamba mchongo inataka iende kwenye mikoa yote, na kwamba hatujajiwekea mipaka ni kwamba mkoa gani tunataka tuiguse. Ni kwa sababu tunataka tulenge watu wote, si ndio? Lakini kwa kuwa ndo kwanza tumeanza, ofisi zetu zipo Dar, na hii ndio sehemu ambayo tumeanzia, hii ndio chimbuko letu ambayo ndio capital city, commercial capital city yetu. Na nataka niseme kwamba tuna ndoto na tuna malengo ya kukuza mtandao wetu kwenye upande wa East Africa na SADC region. Hizo ndio sehemu ambazo tumeona kwamba tunaweza tukafanya kazi vizuri sana, kwa kuwa Tanzania ipo East Africa na vile vile ipo SADC. Kwa tukaona kama vile like hizo ndio sehemu nzuri za kumarket ili tuweze kupata watu ambao pia tuna mwelekeo mmoja wa kukuza Afrika. Naomba ni kuiweka wazi na kuirahisisha ni kwamba tuna idadi ya huduma ambazo tumeziweka ni kama 155. Umeona? Na zaidi ya 155. Na ni kwa sababu tuna mpango wa kwamba tunagusa huduma aina zote, na ili tuweze kuendelea kujaribu kuweza kutambua ni huduma gani ambayo inafanya vizuri, ni huduma gani ambayo haifanyi vizuri, then tutaweza kuangalia ipi ya kupunguza, au labda elimu inaweza itolewe vizuri kwenye huduma aina gani. Mfano wa huduma ni mpishi, tuna wapiga picha, tuna waigizaji, Tuna waoshaji magari tuna watu ambao wanatambua nchi yetu vizuri, I mean like tour guiders. Kwa hiyo like hizo ndio mfano wa huduma, na tunazidi kuendelea, na hata watu wa IT kwamba kuna watu ambao wapo vizuri sana kwenye kufanya viwili vitatu ambao makampuni yanaweza akataka. Na kwa kuwa tumeweka lengo kuu, tumeweka mlango mkubwa sana, itaturahisishia sisi kuweza kupata takwimu za kuweza kujua ni watu gani ambao wanafanya vizuri na watu gani ambao hawafanyi vizuri, ili tuweze kujua elimu inaweza ikatolewa vizuri kwa kiasi gani.
Tovuti ya mchongo.com, sasa hivi tumesajili users 300 wakiwa service providers na employers. Tumefanya testing ya karibu miezi 5 kuelewa wanachokifanya kwenye hiyo mtandao na kujifunza vipi kuiboresha zaidi. Na sasa hivi hatujaweka limit yoyote kwenye hiyo tovuti, na ili kujifunza kwamba hao users watatumiaje hiyo platform, na baada ya kuelewa tutaweka hizo limits.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.